والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bado hujaambiwa fakaannama katala nnasa, huyu ameua khataan, kimakosa.
Sawa. Sawa.
Sasa yule ambaye ni amdu khata, alikusudia kumpiga mwenzake lakini si kuua, faini yake inakuwa ni nzito, yani inaitwa dia mughalladha, yani faini ambayo ni nzito. Na faini nzito ni vipi? Ni kwamba hatapewa muda mrefu kulipa kwa drafu. Drafu lake lazima iwe analipa faini kwa haraka haraka. Kama hana, wale watu wanaomuhusu wanabeba, kama hawana, tunakuja kwenye benki ya Kiislamu. Na hii inaonyesha kwamba Waislamu lazima wawe na benki, na ndio kilichofikia nchi ambazo zimefikiria basi zimeweka benki za Kiislamu kutatua majambo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi cha Albayinat na nikiwa na zile nyuso ambao umezoea kuziona, magwiji anasema ambao wamebobea kwenye elimu ya sheria, Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh wangu Ali Nasr. Mashekhe, karibuni kwenye kipindi chenu bwana.
Shukran, shukran.
Jazakumullahu khair. Ndugu yangu mtazamaji, leo biidhnillahi taala tutaondokea kwenye aya ya 33 wa hiya qawluhu taala innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard. Hii aya takriban nadhani hapa peke yake itabeba kipindi, na mimi ninavyoogopea hapa nikimwacha Sheikh Ali Zuberi atiririke sana hapa, basi nadhani tunaweza kwenda kwenye vipindi viwili hapa.
Mimi usiniache kipindi.
Inshallah. Zaid, ngoja ni iguse guse kidogo ili nipate kuivisha fikra ya hii aya. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah. Kwanza angalia uslubi wa aya Qur'an ilivyokuja kuonyesha uzito. Yuharibuna Allah, hakuna ambaye ana jur'a ya kuweza kumpiga vita Allah, lakini Mwenyezi Mungu kalinyanyua jambo akalifanya kubwa, kama vile kufanya uharibifu watu, kuwatisha watu, kuwafanyia ujambazi watu ambao ni abria, bimaana hawana makosa yoyote, kana kwamba anta tuharibu Allah, kana kwamba yeye unampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kalifanya jambo la waja wake ni zito, kana kwamba yeye unampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha na mtume wake pia, hawa watu Allah akasema wayasauna fil ardi fasada, na sa'i mara nyingi sana ni isra, manake wakawa wanakimbilia maovu ya kufanya uharibifu katika ardhi ya Allah, kuwatisha watu, kuwapora watu. Allah akasema an yuqattalu, hawa watu hukumu yao wauawe, na imekuja an yuqattalu. Yuqattalu manake wauawe bila ya huruma. Au katika baadhi ya wanawachuoni wangesema hivi kwamba imekuja hii katika tadhif kuonyesha wauawe kwa wingi, na zote ukiangalia zinakuwa na mushaba. An yuqattalu Au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta aydihim warjulu min khilaf, au wakatwe mguu na mkono, au mkono kwa mguu, mguu wa kulia na mkono wa kushoto, au mkono wa kushoto mguu wa kulia, au yunfau min al-ardh, au wahamishwe. Na baadhi ya ulama kama vile Imam Abu Hanifa sema kuhamishwa hapa inaonekana kwamba ni kutolewa katika uraia, wafungwe jela, kwa sababu wanaweza ukamtoa kama mfano ni Tanzania hapa ukampeleka eneo jingine, au ukamtoa katika ardhi ya Dar es Salaam ukamchukua ukampelekea Kigoma huko akafanya machafu zaidi. Kwa wale Imam Abu Hanifa yeye anaona kwamba huyu bwana hukumu yake ni kufungwa, pamoja kwamba baadhi ya ulama kama vile wanasema hii kauli iko mbali kidogo. Mmoja wapo ni Sheikh wa Dhaul Bayan, Sheikh Ash-Shinqiti, anasema hii kauli ya Imam Abu Hanifa iko mbali, pamoja wale ilmu inda Allah ni kama vile inaweza kuwa nayo ikawa inaendana na waqi ulivyo, kwamba huyu mtu ni wa kufungwa huyu. Allah akasema dhalika lahum khizyun fi dunya, atakuwa na fedhea duniani, wala hum fil akhirati adhabun adhim. Katika jambo la ajabu katika hii aya inaonekana jambo la ujambazi ni kubwa mno kiasi kwamba kapewa adhabu mara mbili, ana adhabu duniani na akhira. Tumezoea mtu akifanya jambo kafara, akishafanyiwa hukumu kafara yake ni ile kama tulivyozungumza muuaji hapa, akishafanyiwa mbele ya Mwenyezi Mungu yuko salama. Huyu ashakatwa mikono, ashakatwa miguu au ashatiwa jela, lakini Allah sema lahum khizyun fi dunya, hiyo ambayo imewapata, walahum fil akhirati adhabun adhim. Bimaana jinsi lile jambo lilivyokuwa zito halikutakasa yale makosa yake pamoja na adhabu yote aliyopewa. Na hii ni kuonyesha tukio la ujambazi ni kubwa sana. Ngoja nianze na Sheikh Ali Nassor, alafu nitarudi kwa Sheikh kwa sababu hapa najua Sheikh atatirika sana, kuna masala mengi sana. Naam.
Mimi nitaka niseme hii hata ikiwa kipindi kwa mambo yaliyomo aya hii yatosha iwe kipindi, maana hii ni zinaitwa ayatul hiraba,
Naam.
yani aya za kumpiga vita jambazi. Na aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifasiri kwa matendo,
Tena Sheikh, hapo sasa hivi hizi aya katika wanazuoni wa zama zetu wanaingiza sasa katika hata katika wanaotumia au wanaouza madawa
si ndio? Ikasema kwa sababu tukumbuke hizi aya zina mnasaba, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadi.
au fasadi.
Na hawa wanaofanya kazi hii ya hii maswala ya tojokoja hii ni mufsiduna fil ardh. Mshaona kuna baadhi ya nchi watu wamewalaumu, lakini wako sahihi kwamba mtu anatia madawa ya kulevya auliwe kwa sababu anafanya fasadi fil ardh. Na kwenye aya hii imetaja kiwango cha jambazi, jambazi gani atakiwa auliwe na jambazi gani akatwe mkono wa kulia na mguu wa kushoto, na jambazi gani afanywe hukumu nyingine.
Sheikh, hapo na nukta sije nikaisahau hapa kwa faida ya ndugu yangu mtazamaji. Anayeiba kuna kiwango maalum, lakini jambazi kile kitu ambacho akakichukua huwa hakina kiwango, hata kama ni kiwango kidogo, maadamu amefikia kwenye sura kwamba ni jambazi yeye, basi hukumu yake ndio hii, akatwa mikono au vipi. Asante Sheikh.
Ndio sasa inaitwa ayatul hirab.
Asante
Halafu hii aya imezungumza jambo jingine, yuharibuna Allaha wa rasulahu. Hawa wanaofanya kazi hii maana yake wanaopiga vita Uislamu. Maana yake kumpiga vita Allah na Mtume maana yake ni kupiga vita Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuja vipi alifanya hili? Kuna hadithi inaitwa katika sunna al-Uraniyuna thalatha, wale watu ambao mimbani Uraina walikuja ijtawau, yani hali ya hewa iliwakataa ya Madina, wakawa waumwa na matumbo.
Sheikh, hapo ulipo unazungumzia sababu ya kushuka, maana wanachuoni wameiweka katika sababu ya kushuka hii aya na matukio Mtume alivyofanya sallallahu alaihi wasallam.
Wengine wanasema si sababu za kushuka tu, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyotokea Uraniyun ilikuwa Aisha shuka.
Shashuka.
Mshasikia? Sasa Ilivyokuwa ishashuka, wakati analifanya lile jambo, ikawa azisoma hizi aya.
Asante.
Ushaona eh?
Tuendelee.
Ushaona bwana. Sasa wale uraniyuna thalatha wale walikuja, hali ya hewa imewakataa, wakafanyiwa wema na Mtume na wamefanyiwa wema na Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtu alikufadhili kafanya jambo kubwa. Mtu amekuweka nyumbani kwake, alafu amtilia mimba mwanawe, uchungu wake ni mdogo eh?
Mkubwa sana.
Wewe amekufadhili, ameweka nyumbani kwake, kumbe wewe ndio jambazi, wamuibia, wafanya kila kitu, huna huruma naye. Sasa hawa walivyokuja, hali ya hewa imewakataa. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza katika tibbil qulubi wa shifaiha kwamba hawa bwana wanywe mikojo ya ngamia, wanywe maziwa ya ngamia. Na kweli adawau aswaba daa, dawa ikawa imepatia kwenye ugonjwa, wakapona, wakawekwa kwenye ibili sadaka. Ibili sadaka ni sehemu, ni benki ya Kiislamu ambao Waislamu wanaweka ngamia zao, farasi kwa ajili ya vita, mali zao, wakawa wako kule ili wasije huku mjini, wazidi kupata yale maziwa na nini, hali ya afya iwe safi. Na hapa kuna faida za kiafya kwamba na faida za kisheria. Mkojo wa ngamia sio najisi, na alafu ni dawa ajabu. Na sasa hivi ulimwengu wa leo madaktari wanajua zaidi, wamegundua nini faida ya mkojo wa ngamia, nini faida ya maziwa ya ngamia. Sasa baada ya kufaidika, wakawa hawana shukurani, wakamuua yule mchungaji, wakaiba mali. Sasa kuua ni ujambazi, si ujambazi?
Jambasi.
Jambo
Sasa ameua pamoja na kuiba. Sasa jambazi akishaua halafu akiiba lazima auliwe, lakini kuua kwake inaitwa taktil, ay yuqattalu, ay wa kabla an yuqtala yumathal, kabla hajauliwa lazima afanywe tamthili. Na hapa Allah akaitaja an yuqattalu au yusallabu, yani au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, yani kama ni ameua, ametumia silaha au hakutumia, lakini ametumia, amemfongonyoa, amemfanyaje, amemtia kitanzi, amemnyonga, halafu akaiba. Sasa kabla ya kumuua yatakiwa akatwe mkono na akatwe mguu, ni mkono wa kulia na mguu wa kushoto, halafu aachwe apate shida, kama ni siku ngapi hivi aone machungu. Mtume swalla salam alikwenda mbali zaidi, fasammala ayunahum, akayatoboa macho yao, akawaacha kwenye jua. Kisha akasoma hizi aya akisema, innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasula an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard.
Jazau alladhina yuharibuna Allah. Tunapumzika shekhe hapo, tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, kama nilivyosema kwamba hii aya ina mambo mengi mno, na biidhnillahi taala nafikiri itachukua kipindi kizima. Mimi ninachoogopea tu sitaka kuna baadhi ya vitu vingine vikabaki, kwa hiyo tukaanza kwenye kipindi kitakachofuata, lakini nitajitahidi mashekhe ni wabane kidogo, wasiogelee sana, sababu aya ni moja hii, angalau uchukue kipindi kimoja. Dumta ala kheri, tutarudi inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
BAYYINAAT, na alikuwa tupo tukisherehesha Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfau min al-ardh. Hizi aya ilikuwa tukizidondoa na ilikuwa mzungumzaji ni Sheikh Ali bin Zubair, lakini naomba hebu tukaangazie kwa Sheikh Ali Nasr. Sheikh, hebu tupate mafunzo gani?
Mimi nitaka nipe nukta kidogo alafu nimwachie.
Inshallah.
Allah asema dhalika lahum khizyun fi dunya. Hii yunfa min al-ardhi, wanachuoni wamekwenda kwamba awekwe juu kabisa huko gorofani alafu atupwe katika kumuua kwake. Almuhimu zote ni adhabu hiyo kummaliza. Halafu amesema hii ndio fedheha katika dunia na akhira wana adhabu kali. Sharti ya adhabu kali ya akhira kama haikitokea kwamba yeye ametubu, kwa sababu katika sheria za mamlaka za Kiislamu ukitaka kumuua hata kama uchukua kisasi, kwanza unamsomea zile aya alafu umwambia tubu, lakini adhabu iko pale pale, na ile tubu ile akitubia, ikiwa ni mkweli akitubia yeye, hii adhabu itamtosha duniani, itakuwa amesamehewa madhambi alafu amefariki ametubu. Kuna mwingine kwa vile ya ujambazi na mwisho wake kalamu imemtangulia, yasbika alayhi alkitabu, hata ukimwambia toba amekaa kimya, hatubii. Sasa huyu akiuliwa kwa hivi, dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim.
Fi dunya
Sheikh Ali Nasr, tafadhal mashkuran.
Shukran. Bismillah. Kuna nukta zimeguswa vizuri, zimeelezewa vizuri kuhusiana na aya hii, lakini kikubwa hapa ni maudhui ya ufisadi ambayo inazungumzwa sana katika ulimwengu wa sasa. Tukizungumzia ufisadi hapa ambao aya unaugusa kwa moja kwa moja ni ule ufisadi ambao Sheikh ameuzungumza wa kuvamia na kupora na kuiba na kupelekea kuua. Hili ni jambo kubwa ambalo tumesema ni ujambazi. Lakini kuna masala mengine ambayo ni makubwa zaidi. Haya masala au swala hili ni swala la kuiba. Naposema ufisadi maana yake mtu ameiba hela, fedha ya umma. Na ni kweli katika Uislamu, hata imekuja katika Uislamu imezungumza swala hilo katika aya zingine, ikaitwa ghulla, makana linabii ya ghulla, ikaitwa hivyo. Lakini kwa kweli katika mafisadi wakubwa ni watu ambao wanaiba mali za umma. Kwa nini? Kwa sababu anasababisha matatizo makubwa katika jamii. Jamii inakosa kupata huduma zile ambazo walistahili wazipate kupitia mali hizo, kwa sababu mali ya umma ni mali ambayo imekusanywa wakati mwingine kutokana na kodi za wale wananchi, ili mali hizo ziweze kuwasaidia watu mbalimbali. Sasa katika hili, tukiingia katika hili, aya hii ambayo Sheikh amefafanua sema ayatul hiraba, aya hii imetaja adhabu kali nne ambazo zinawahusu watu kama hawa. Adhabu ya kwanza, kuuawa. Tena kuuawa kwenyewe sio kuuawa kwa kawaida, maana yake yukatalu,
Kwa ukatili yasema Kiswahili, si kwa huruma.
si kuuawa kwa kawaida, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kila neno linapobadilika basi huwa lina nyongeza fulani ya maana, ziyadatun fil bina, ziyadatun fil maana.
ziyadatu fil mabna fil maana, mashallah.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema yuktalu au yuslabu, lakini amesema yuqatalu, yani isipelekee kuwaonea huruma hata kidogo, kwa sababu watu hawa si watu wa kuwaonea huruma. Na ndio tunasema kwamba miongoni mwa mambo muhimu ambayo wamepewa viongozi ni kusimamia haki, wala wasiwe na woga katika kumwadhibu yule ambaye anastahili kuadhibiwa kwa kiwango kile ambacho kinastahili kuadhibiwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine amezungumzia pale mnapowafanyia watu adhabu ya Mwenyezi Mungu, mnapoadhibu, anasema wala yakhudhukum rafa fi
Nini
Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah.
wala ta'khudhukum bihi rafa fi dinillah, wala msiwe na huruma katika kutekeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine, na ndivyo inavyotakiwa, Ulimwengu unapiga kelele leo, kuna watu wanaitwa ni watu wa haki za binadamu, Human Rights Watch. Hawa imepelekea wawe ni watu ambao wanaongea katika kila jambo, hata lile jambo ambalo linavunja haki ya mtu mwingine. Utashangaa wewe, wanaipigia kelele adhabu ya kuua, adhabu kama hii ambayo ameitekeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh ameizungumza hapa, wale watu walitolewa macho, walipofuliwa macho, wakawa wako jangwani mpaka ikafika mmoja wao anataka maji, Mtume anasema msiwape maji.
Wanataka maji,
Kwa nini? Kuna watu duniani wanatakiwa wafanyiwe namna hiyo
Na hiyo ndio yaitwa yukatalu, yani kumuua kwa ukatili.
kwa ukatili. Na hii usallabu kama alivyofafanua Sheikh, wakati mwingine mtu anajua maana msalaba ule kwamba maana yake ni hiyo, lakini maana ya usallabu awekwe sehemu ya juu, aonekane na watu wote kwamba huyu amefanya jambo fulani, asiwekwe chini. Maana wakati mwingine mtu anauawa. Sisi tuliwahi kuhudhuria katika maeneo ambayo watu wanatekelezewa kisasi kule Saudi Arabia, anakuwa chini, mtu wa kawaida pigwa chini, anaweza akauawa, na watu inapasa wengine wapande juu, lakini mtu kama huyu anawekwa juu ya jukwaa ili kila mtu anaona jinsi anavyoadhibiwa. Na haya yote tunasema ni kwa ajili ya usalama wa watu wengine. Kile kinachofanywa, kile ambacho kinaonekana kwamba si ubinadamu, watu wanaona si ubinadamu, lakini huo ndio ubinadamu.
na mwenyewe muumba ndio ambaye katoa amri hiyo, yeye ndio kaumba.
Yani fikiria mtu anakuja kwenye nyumba mtu anateka mali, anaua watu.
Unajua hawa watu
Huyu si mtu wa kawaida.
mimi naona wana akili mbaya.
Naam.
Je, huyu ambaye kaua watu kiujambazi
Ndio hapo sasa.
naye ni ubinadamu?
Hili ni jambo ambalo si la kawaida.
Si ndio kwambia hiyo noma inayotumika. Yeye kafanya kitu kigumu, naye afanyiwe kitu cha stahiki, ili kama wanavyosema wasaidu man itaadha bighairihi, mtu mwema ni yule ambaye anayepata mawaidha kwa mwenzake, kwa sababu haya ya kuacha kuto kufanya kuchukua adhabu za Allah kuwaadhibu watu ndio ile yaliyofanya watu wakawawezi, wakaharibu mali ya umma, wakawafanyia wakawadhulumu watu kwa sababu hakuna sheria. Sasa Uislamu, nasema tena, katika haya yote kuna kitu umekisema, huruma, uadilifu na kuweka amani. Ile kwani waona watu wasema amani haiji nchi ya upanga nini? Ni kwamba mtoto afanya makosa na haelekei, baba inamfikia mpiga jikofi, au kama haiwezekani apelekwa jela akatiwe adabu. Sasa Allah ni hakimu na alimu,
Na hawa watu ambao wanaodai haki
na ndio maana kuna mtu mmoja wakati wa khalifa mmoja aliuona kama Uislamu hauna uadilifu. Wauona huu mkono ukitoa hiki kiganja cha mtu kwa dhulma na uadui kwa makusudi, unatakiwa ulipe ngamia 50. Lakini mkono huu huu ukiiba shilingi 2000 3000 watakiwa ukatwe. Sasa akaona kwamba nini uwiano na mfanano wa kukata mkono unaolipwa kwa faini ngamia 50 uje ukatwe kwa robo dinari. Robo dinari maana yake ni riali 3. Akaja kwa yule khalifa akamwona, naye ni Umar,
Reali tatu kama hoja Sheikh kidogo na kidogo kama tumeawaisha maneno, lakini yatakuja baadaye.
kama shilingi 2000 hivi yatakuja mbele.
Kwa ndugu yetu tumwambia reali tatu haiwezi kujua shilingi ngapi. Kama shilingi 2000.
Kama shilingi 2000 hivi.
Ah, sawa.
kima 2000 na mia ngapi kwa sasa hivi.
Asante.
Sasa amekuja kwa khalifa anatoa, ndo sasa hivi hizi falsafa haki ya binadamu ilikuwa niseme kitu hicho, asema yadum bi khamsi asjadin ma'inin udiyat ma baluha qut'at fi rubu dinari. Vipi mkono huu ambao unalipwa kwa faini ngamia 50, asjad wahid manake ni 10 min al-ibli, halafu mkono huu uje ukatwe kwa riali 3. Yule khalifa akamjibu maneno ya hikma yule kiongozi, aizzul amanati aghlaha Wa dhullu alkhiyanati arkhasaha fafham hukma albari as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu
Faqta'u.
Allahu azizun hakim.
azizun. Mkono ulipokuwa ni mwaminifu basi ulikuwa ghali, ulipokuwa umevunja uaminifu umekuwa rahisi. Lamma kanat amina kanat thamina, ulipokuwa ni mwaminifu ulikuwa una thamani.
Mashaallah.
Falamma khanat hanat, ulipofanya hiana nao umekuwa ni
Allahu
Nimekuwa dhalimu.
mkono hauna maana.
hapo shekhe, hapo tuishie kweli. Nafikiri ujumbe umefika vizuri sana hapo. Na shekhe alikuwa na nukta ambayo unakamilisha.
Nilikuwa nazungumzia hao ambao wanadai haki za binadamu, na hiyo huruma yao ambayo wanaionyesha ndio leo imetupelekea leo hii mpaka wanadai haki za watu ambao ni mashoga, jambo
Naam.
Oh, ya subhanallah.
ambalo linatisha kwa hakika, linatisha. Yani dunia wanataka wailazimishe dunia kwamba wanaume wanaotaka kuolewa waolewe, wanaume ambao wale ambao wanafanya mambo ya kaumu Lut waendelee na shughuli zao, na wanakuja na nembo mbalimbali duniani kwa nguvu zote. Hao ni mafisadi, hao wametoka katika ile akili salama ya binadamu. Ni watu ambao mimi nashukuru kwamba duniani hii leo wanapigwa vita.
Hata uvaaji wa nguo pia unaitwa modha au modo, wanapasua mwanamke aonekane mapaja, eti ni haki ya binadamu. Tuendelee Sheikh.
Si sahihi. Ni mambo ya kihuni, mambo machafu ambayo hayatakiwi hata kidogo kuyanyamazia na kuyaangalia.
Lugha ya zamani wanasema mambo ya kishedhei.
Mashallah.
Je, na naona wakati pia umetupa mkono, ingawa kuwa na taaliki nataka kuitoa hapa kwamba wanasema kwamba asema Anas bin Malik, hadithi ambayo umeitaja shekhe wangu ya wale ambao waliofanya uchafu huo, Mtume akawapiga misumari akawaweka kwenye jangwa, naomba asema hadithi msimwambie Hajjaji, kwa sababu yule bwana muuaji hadithi kama hizi anazipenda mno kuzifanyia kazi.
Anazipenda.
Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu, na biidhnillahi taala tutamzungumzia jambazi ambaye kajitokeza kabla hajakamatwa, kaja akaambia, jamani, mimi ni fulani, ilikuwa mnanitafuta na watu hawajampata, mimi natubia. Ana hukumu gani huyu ambaye yeye mwenyewe ndo kajileta? Ili tufungue huu mlango, kufungua mlango wa tauba kwa hawa watu, sababu lilitokea hili. Haya yote tutayapata kwenye kipindi kijacho biidhnillahi taala. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah baada ya kuzungumzia masala ya ahkami na sheria, akaingia kuzungumzia masala ya vitisho. Muumini aishi baina ya kupendekezwa kwamba ajikurubishe kwa Allah na vile vile awe na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Hapa sasa inakuja tahadhari kwa waumini. Tahadhari ya kwanza ambayo ni kubwa, ittaqullah. Kwa sababu neno ittaqullah maana yake ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo yanamridhisha na kuepuka yale ambayo aliyakataza Allah subhanahu wa ta'ala.
Unasoma Qur'ani, la aqulu alif lam mim harf walakin alif harf wa lam harf wa mim harf wal hasanatu bi ashri amthaliha. Baada ya Qur'ani wainua mkono ukamuomba Allah dua. Sasa umetawasali vile vile, umeelekea Allah kwa amali njema.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات